Bwana mmoja wa wasanii maarufu wa nyimbo za Injili Afrika Mashariki Bi Christina Shusho amezua mjadala nchini Kenya baada ya kuachia kionjo cha wimbo wake mpya kwa jina Zakayo. Baadhi ya Wakenya ambako mwimbaji huyo wa Tanzania na wafuasi wengi wamehisi kwamba wimbo huo unamuhusu Rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto. Baadhi ya Wakenya kwa dhiaka humtaja Rais Ruto kama Zakayo. Kiswahili ni mtu aliyetajwa katika Biblia ambaye anajulikana kuwa mtoza ushuru aliyepanda juu ya mti ili kumuona Yesu. Nikianukuu maneno ya Christina Shusho kwenye wimbo huo, alisema hivi: kulikuwa na mtu mmoja jina lake Zakayo, mkuu wa watoza ushuru na tajiri. Alitafuta kuona Yesu ni mtu wa aina gani. Bwana Ruto alipata jina la utani Zakayo kwa sababu ameanzisha mikakati nyingi ya kutoa ushuru mpya tangu achaguliwe kuwa rais mnamo Agosti mwaka 2022. Hilo limefanya kutopendwa na Wakenya wengi wanaoamini kuwa amesaliti ahadi yake ya kampeni ya kutetea maslahi ya hustlers au walalahoi walio wanyonge kifedha. Je, unaona umuhimu wa wasanii kutumia nyimbo zao kama njia ya kutetea mabadiliko?